Inaenda namna hii. Toba siyo ile siku uliambiwa na Mungu ama uliambiwa na Mungu, wacha nitumie, uliambiwa na Mungu nenda kwa ile crusade, Godwin amekuja kutoka ng'ambo na amekuja ili akaweze kuwa na crusade, na mimi nimeandaa moyo wako ili uende pale uokoke. Toba haiwezi kukamilika siku ile uliongozwa na mchungaji wako ama mhubiri katika crusade na kukuambia sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Hiyo ni mwanzo wa vile anakuelekeza katika toba. Sasa hapo ndipo mwanzo wa safari ya toba.
Toba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na safari ya toba inapoanza huko mbali, inafaa kukamilika siku ya kusema neno lako la mwisho, Yesu akinyakua yule mtu alitoka kwake. Haleluya.
Amen.
Lakini leo hii sisi tunasema Baba nisamee, nimeangalia, nimeona, nimekasirika, nimekasirishwa, Yesu nisamee. Hiyo si toba, hiyo inaitwa mzaha. Sema mzaha.
Mzaha.
Toba. Toba ni kuacha kile ambacho kilikuwa kinaonekana katika maisha yako kinaweza kukusaidia, na hicho kitu hakitokani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikipeana pengine mifano ya watu wawili ama kwa vitu viwili, ukiangalia wana wa Israeli wakati walikuwa wamekuwa katika utumwa, hawa wana wa Israeli walifikia kiwango cha kuona kana kwamba sasa hii ni nchi yetu, ingawaje wanafinywa, wanateswa, lakini wakaona kama maisha ni kama haya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini kumbe haikuwa maisha yao, kulikuwa na mahali wanaandaliwa ama wameandaliwa. Na wakati ule ungeuliza wana wa Israeli, kuna maisha.